Avant de commencer la vidéo, je vous invite à vous abonner sur notre chaîne et activer la cloche de notification pour ne jamais rater nos prochaines vidéos. C'est parti.
Habari za leo, habari za leo. Naitwa Dekanto Bass, mwalimu. Leo nimeleta kitu kidogo inaitwa doze doze. Yaani nitafundisha jinsi gani unaweza kupiga doze doze kwenye beats. Leo tuko na doze doze. Naenda na kwenye key ya C, napiga kwenye C. Naenda 1 5 4 5. Tuweke beat kidogo, alafu nitaendelea kufundisha kama kawaida. Kwa taratibu naenda nao hivi, kwa taratibu naenda hivi. Kitu kutu kuti tu tu tu. Kitu kutu kuti tu tu tu. Kitu kutu. Yani mwendo wenyewe ya beats ndio hii hapa. Kwa vitu vingine kama maongezi naongeza, na wewe pia uanze kuongeza zaidi ya mimi. Lakini mwendo kwanza kitu kutu kuti tu tu tu. Kitu kutu kuti tu tu tu. Kitu kutu kuti tu tu tu. Kitu kutu tu tu tu. Ti tu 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 tu. Ti tu tu tu. Ti tu tu tu. Ti tu tu tu. 1 5 4 5. Tuko kwenye C. Ti tu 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 ti tu tu tu. Ti tu ti tu ti tu. Sehemu ya 1 napiga relative yake minor 6. Sehemu ya 1 napiga minor yake inaweza kupiga 3 pia. Lakini mwendo tuweke biti alafu tuendelee na taratibu. Yani huwezi kukosa hii nyuzi ya juu ndio inaendana na kiki. Tu. Ukipiga bila kupiga hii Kuwa bass yako itakuwa idea kuna speaker. Hii bourdon nyuzi ya juu hii muhimu sana kwa ajili ya kujaza kiki speaker.
Nashukuru sana kwa wote tuliokuwa nao kipindi hiki chote, na kama umeipenda video basi naomba like video hii, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii basi uweze kusubscribe ili tutakapoweka video nyingine uweze kuzipata kwa haraka. Lakini pia kama una swali namna ya kufanya kitu chochote kupitia simu yako, basi unaweza ukaweka kwenye comment, halafu tutaangalia namna ambavyo tunalirahisisha hilo. Asanteni na baadaye.